Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyi salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabihi kashamsi fi ad-duha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man amila bihima عاش في النور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحييكم بأجمل التحية، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashekhe wangu na walimu wa shekhe wangu na ndugu zangu watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo imejitosheleza kwa maisha yetu yaliyobakia, kisha imetosheleza jambo zima la kikao hiki. Wanadamu wa sasa tulipo sasa tumeteseka kwa kitu kimoja kinachoitwa time, muda. Lakini muda tunaozungumza hatujui tuna muda mchache ambao Allah ameuzungumza ni muda wa siku ya Kiyama. Na kiyama hicho hakiko mbali kwa mujibu wa maneno yake Allah Tabaraka Rahman. Sasa muda tulionao ni mchache. Muda umegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, watu wote ni watumwa katika hii dunia. Yaani wote ni watumwa katika hii dunia. Kila mmoja yuko na bosi wake. Akienda kinyume na utaratibu, basi atakuwa amevunja utaratibu wa amali zake katika dunia za kupata kwake mahitaji ya maisha yake. Lakini jambo la pili, muda tulionao hautoshi kwa kuwa mahitaji tulionayo ni makubwa kuliko muda wenyewe. Lakini jambo la tatu, muda mwingi tunaotumia ni wa kulala. Muda mwingi tunaotumia ni wa kulala, si wa ibada. Masaa ya kulala ni mengi kuliko masaa ya ibada. Hakuna kikao kikubwa cha Waislamu watakachokutana tena isipokuwa ni kikao hiki ambacho shekhe amewaacha katika hali hii ya huzuni mliokuwa nayo na tuliokuwa nayo. Mimi niseme maneno mawili katika familia. Tulileta meseji inayosema tamko la familia. Tulileta meseji kusema tunakuja kushukuru. Tulileta meseji kwamba tunakuja Mwanza. Sheikh Ramadhani Kasagara makuzi yake na maisha yake amekulia kwenye mikono ya Sheikh Alhaji Ustadhi Haruna Rajabu Nkumilwa. Ametoka Ilolangulu na wazazi wake mwaka 1972 wakimpeleka darasani kwa Sheikh Haruna Rajabu Nkumilwa Kanyenye, Tabora, mtaa wa madrasa. Amekaa pale akisoma pamoja na Sheikh Musa Kundecha, akisoma pamoja na kina Sheikh Sabani Salum, akisoma pamoja na mashekhe wengine wengi akiwepo Sheikh Saidi. Nini ambacho tunakizungumza? Kwamba Sheikh Harun Rajabu Nkumilwa amewalea watu viongozi katika dini, akiwepo mmojawapo shekhe wetu Sheikh Ramadhani Kasagara. Huyu bwana mimi ni mwanafunzi wasiopungua 8,000 huko, ambaye nililetwa kupitia dirishani, dirisha kama dirisha, Maana mtu ukimwambia neno dirisha anakwambia ile kumbe ilikuwa ina maana nyingine. Hapana, dirishani. Nimetoka msikitini nikasikiliza mawaidha ambayo yalikuwa akizungumza funguo za siri za Allah tano, akizungumza Kazim, kijana wa umri wa miaka 9, Masjid Ummul Qura Manyoni. Ndipo mimi nilivyosikia yale mawaidha ambayo ni mazuri, nilikimbia nyumbani nikagonga mlango mama kusikia, nikiwa ni kijana mdogo ambaye nina miaka 14. Nikagonga dirishani, mama akafungua dirisha, nikamwambia shekhe yuko msikitini, mawaidha uliokuwa unayasikia, anaitwa Sheikh Haruna Rajabu Nkumilwa, katoka Tabora, na mimi nimemaliza shule, niende kwenye mikono yake. Ndipo nilipotoka nyumbani kwenda Tabora mwaka 1989 baada ya kumaliza shule. Shekhe anaitwa, anakuja dirishani, anazungumza na Hajat mama yangu akiwa ndani, mume wake akiwa amekufa miaka 4 imepita, na mimi nikiwa yatima. Anasema nakukabidhi kijana huyu, na hicho chakula kinachokuja msikitini anakujaga huyu kinatoka nyumba hii, na mimi ndio mama yake na huyo kijana utaondoka naye. Nilipofika Tabora ilikuwa Januari 12 mwaka 1989, ndipo pale Sheikh Harun anamuita Sheikh Ramadhani Kasagara, anamwambia nakukabidhi kijana huyu. Sheikh mada ya kwanza ananifundisha walaysat taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'a hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'ana. Sheikh ananifundisha maneno haya. Baada ya kuwa nimesoma kwa shekhe, nakaa kwa Sheikh Ramadhani, nimelelewa ndani ya nyumba ya Sheikh Ramadhani. Anaposafiri ananiachia chumba chake na lala, hajaoa. Na hapa ninayo picha aliyemtaja Sheikh Ilunga, Ilunga akiwa mtoto na yeye kijana, na mimi nikiwa mtoto mdogo, na Sheikh Ramadhani akiwa kijana, sikuwa naoa Mama Zulfa. Katika hiyo picha wamekufa wasiopungua mashehe 11, akiwa Sheikh Salum, akiwepo Sheikh Shaban Tamba, akiwepo Sheikh Tamba Mkubwa, akiwepo Sheikh Mustafa, na yeye Sheikh Ramadhani Kasagara. Watoto waliobakia katika hiyo picha ni mimi, Ibrahimu ambaye naye marehemu, na Maulid ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Harun. Ukienda tauhidi katika ile taasisi, yeye ndo anadurusisha mahujaji, ambaye yuko kwa Profesa Asad, ndio yuko kwenye ile picha na wengineo. Nini tafsiri ya maneno haya? Sheikh Harun Rajabu Nkumilwa, haya mlioyasema hapa yanarudi kwako Alhaji Sheikh Harun Rajabu Nkumilwa. Sheikh Musa Kundecha ndiye aliyesimama kwenye kabri la Sheikh Ramadhani Kasagara. Wakisoma pamoja darasani, Sheikh Harun ananihadisia walikuwa wanakaa nyuma ya darasa, lakini hakuna watu walikuwa na akili ya kufaulu masomo yao isipokuwa ni anaongoza Musa, anafuata Ramadhani Kasagara, anafuata Ramadhani Kasagara, anaongoza Ramadhani, anaongoza Musa Kundecha. Ilunga anakuja darasani anafundishwa na Sheikh Ramadhani Kasagara kwa kupigwa viboko. Huyu Sheikh Ramadhani Kasagara amefanya kazi kubwa sana. Juma, simama. Huyu Juma amekuja takriban ana mwaka wa 8 hapa, akiwa ni kijana. Njoo mbele hapo sima. Alikuwa ni kijana wa miaka 8, amelala ndani ya msikiti huu, na mimi nikiwepo hapa nimelala, kuja kumkabidhi kwa Sheikh. Kaa chini. Juma huyu mmemshuhudia katika sala za alfajiri akiwa anasali hapa mpaka saa nyingine anasinzia. Kina mzee Bitebo wanamshikilia, wanamweka katika sawa sawa. Baada ya kusema maneno haya, Sheikh Harun, tumekuja hapa sisi baada ya kufiwa kuja kutoa shukurani. Hana nyumba nyingine Sheikh Ramadhani ya kwenda kutolea shukurani katika maisha yake ya ujana wake na ukubwa wake isipokuwa ndani ya msikiti, na hakuna msikiti mwingine isipokuwa Masjid Safina. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, mtu ambaye hawezi kuwashukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kabla tujaweka dua zetu, Ambazo za kumwombea shekhe, lakini kubwa tuwashukuruni, mmeishi naye kwa wema, mmeishi naye kwa wema. Sisi tulioyafanya ni sehemu ya haki yetu, ya wajibu wetu, kwa sababu ni yeye ametulea, tulikula jasho lake, tulikula nguvu yake, tuna wajibu wa kumtendea mema yoyote katika maisha yake. Lakini nyinyi tumekuja kuwashukuruni kwa yale mema mlioishi naye shekhe. Lakini wakumbushe tu, na mkiondoka hapa mkawaulize mashekhe, kuna vitu vitatu leo nawachieni homework, mkawaulize mashekhe. Hakuna ibada kubwa isipokuwa ni miongoni katika ibada za nguzo wa Uislamu, mojawapo ni haji. Na unapopita kwenye Alkaba, kona ya kwanza ni rukuni ya amani ambayo unasema rabbana atina fid dunya hasana, lakini kona hiyo hauanzi ibada ya tawaf. Ukishaingia kwenye babu umra, ibada unaenda kuanzia kwenye Hajar al-Aswad ambako unasema bismillahi Allahu akbar. Lile ni jiwe, lile ni jiwe. Je, wanaokimbilia kwenda kulibusu jiwe, wanaokimbilia kwamba wanalishika jiwe, wanaokwenda kumiliki, je, Mungu ni jiwe? Tumetakiwa tuseme bismillahi Allahu akbar. Na lile jiwe alikuwekwa kipindi cha Nabii Ibrahimu alayhi salam, liliwekwa kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini watu wanakimbilia kushika jiwe? Je, ni ibada iliyozungumzwa? Nenda kaulize kwa mashekhe, ili ukijaliwa kwenda Maka hilo lisikushughulishe. Lakini hapa tumesalia salatul janaiz, salatul mayit, tumesali hapa. Hakuna maiti mbele yetu hapa. Tuko sawa sawa eh? Je, tunaposwali na jeneza liko mbele na maiti iko mbele, alafu tunasali, je, na Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ili wapate kuniabudu. Tunaweka maiti mbele ili tusali. Wapi? Na riwaya katika elimu unaweza ukaiondoa. Je, ukiweka nyuma na ukaswali vipi hapa? Hiyo nayo tulisomeshwa na shekhe katika taaluma. Sasa leo sikupi faida ili ujue umuhimu wa elimu ni nini. Huyo ni Sheikh Ramadhani. Jambo kubwa mmetuzawadia leo hapa. Tumemswalia tukiwa naye, na leo tumemswalia leo tena ghaib. Tena tumemswalia kwa umri wa mtu mzima. Kijana alikuwa ameteuliwa, ameandaliwa, lakini kwa heshima na daraja ya ilmu alionayo amekwenda kumpa heshima mzee ambaye ni baba yao katika ilmu, anawalea vijana wake. Huenda yeye ndo miongoni katika sala zake zitakuwa za mwisho. Kwa nini? Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyada. Baada ya kusema maneno haya, ninaamini mnasumbuliwa na muda, kwa sababu wengi ni watumwa. Sisi kina Jamali tulivyolelewa na shekhe, hatukuwahi kufanya kibarua cha fundi viatu, hatukuwahi kulima kwa mtu, hatujawahi kwenda kwa kinyozi kwa mtu, hatukuwahi kwenda kwenye shamba la mtu kulima kulipwa kibarua, hatujawahi kufanya chochote isipokuwa wa an law istaqamu ala tariqa la asqainakum ma'an ghadaqa. Tumekwenda tukasimama, Mungu anatupa maji yaliyonyeshelezwa. Kwa nini mimi leo nikisimama barabarani, nikisimama mimi barabarani, gari linasimama lenyewe na ninapanda gari la kuchagua. Moja ya gari ambayo nilisimama barabarani Morogoro ni gari la Sheikh Hamza Prado Land Cruiser. Alisimama hanijui, nimekula kapelo, nimekula jinsi, usiku, yuko peke yake. Kasimama akanambia, nani wewe, unaenda wapi? Nikamwambia naenda Manyoni. Akasema panda kwenye gari. Nimekaa kwenye gari tukiwa wawili tu. Kuna mahala akataka kuanza kusinzia, kuchoka. Akanambia shekhe, nimechoka sana, nimechoka kweli kweli. Nikamwambia twende utafika. Baada ya kujitambulisha natoka Manyoni, akanambia wewe ndiye Jamali, Jamali wa Sheikh Ramadhani Kasagara. Nilisafiri mpaka Manyoni bure. Huya hapa. Nini kilichonikutanisha naye? Ni kwa sababu tuna baraka za wazee wetu na mashekhe wetu. Mmoja ni Sheikh Ramadhani Kasagara. Sallu ala nabi. Baada ya kusema haya, nimesambatana na mashekhe, marafiki zangu na ni walimu, wameacha watoto kwenye markazi zao. Alhabibi Imamu Nawawi, Mudir Jamil Faruk, Shule ya kwake, taasisi ya kwake, ana nyumba mbili, ana wake wawili, watoto wasiopungua 80 wa mikoa mbalimbali. Aliposikia mimi nimefiwa na kuja huku, kasema naambatana na wewe. Wakati tunaomba dua na Sheikh Haruna yupo, tunaomba dua pale pale akatokea mtu akanipigia simu, alikuwa amekamatwa akatishiwa kufunguliwa kesi ya kwamba yeye ameoa chini ya umri wa miaka 18 na wakati mtoto ni zaidi ya miaka 18, akitakiwa kulipa mafaini na fedha mbalimbali. Nikamwambia hutolipa hata shilingi moja. Nikapiga simu serikalini, serikali ikanisikia, ikasema huyo yuko sawa sawa, amefuata taratibu zote kisheria na asiwe na shaka katika hilo. Miezi miwili imepita na kwenda kuondoka kwa Sheikh Imamu Nawawi Salim Itara. Yule bwana jana ananipigia simu anasema niko tayari kuleta gunia la mahindi, wapi upo nilipeleke kule Jame El Faruku. Nikamwambia hapa nilipo niko Jame El Faruku. Amebeba yule bwana gunia la mahindi, tunaondoka kwa Sheikh Imam Nawawi, gunia la mahindi linashuka ndani ya nyumba yake. Haya yote haya ni kwa sababu kuwapenda wanachuoni na kwa sababu kuwapenda watu wa karibu. Yuko Sheikh Mahmud Qari'ul Quran, mudir Arusha, msomi katika Quran. Alivyosikia mimi nakuja huko kwa Sheikh, amelala jana stendi Singida na amesafiri akiwa yuko kwenye mabasi mpaka saa 12 anafika hapa. Amekuja mwenyewe kwa kuuliza uliza mpaka anafika Masjid Safina. Naomba msimame mtoe salamu kwa sababu ya muda. Simama Sheikh Mahmud, toa salamu habibi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Laiti tungekuwa na muda wa kusoma Qur'ani ya watu hapa tuwasikilize, tungesikia raha, na hawa ni vipenzi vya Shekhe. Lakini yuko Alhabibi Imamu Nawawi Salim Itara. Imamu Nawawi, naomba usimame. Yule kule nyuma anaishi na vijana wasiopungua 80, na sio tena ibtidaia tu peke yake. Sasa hivi tayari wamefika katika, wanaenda kwenye kulia au thanawi. Ni kijana huyu tumejenga shule kwake, wanakaa boarding. Nini ni baraka za Sheikh Ramadhani Kasagara, alitulea sisi tuwatambue na wenzetu. Hakuwaacha watu peke yao. Anashuhudia Sheikh hapa kuwakusanya watu makhatibu katika msikiti. Njooni Manyoni, tumejenga msikiti Masjid Ummul Qura. Yoyote atakayefika katika ule msikiti, membari yetu ni membari free, kwa sababu anazungumza qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qiraa iliyosomwa hapa tumeishuhudia. Kijana sagharau biljismi walakin yauliya Allah, ana dalili za uwalii wa Allah kwa sababu anaisoma Qur'an bila kuikosea. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu liman ittaqa, msizitukuze nafsi zenu, Mungu ndo anajua nani mcha Mungu. Lakini nataka niwaambieni, sala ya maiti ambayo tunaweka maiti mbele, maneno ya mwisho takbira ya 4 ndiyo muondoke nayo hapa, ndio mtabaki salama. Shekhe baada ya kuwa amekusha kufa na ameondoka, mnasema maneno gani baada ya takbira ya 4? Tunasemaje? Allahumma la tarmna ajrahu wala taftina ba'dahu waghfir lana walahu wa kafata amwat almuslimin. Fitna imetajwa kwenye sala ya maiti. Fitna, yani sala nzima inapoenda kumalizikia ndiyo kwenye msingi mkubwa wa maisha ya mwanadamu. Fitna, asitokee mtu akawafitinisheni kifo cha shekhe. Shekhe kifo chake kimetokana na mishipa miwili ambayo inapeleka maji kwenye ubongo, na kisha ubongo huo upelekea maji kufanya kazi, akawa anapoteza kumbukumbu na kisha akawa anazimia mara kwa mara. Madaktari bingwa baada ya kuzimia mara ya 4 wanakwenda kuamua kumfanyia upasuaji. Amezimia akiwa Seketule, amezimia akapelekwa Bugando, akazimia akarudishwa Seketule, akazimia tena, hakuweza kufungua macho yake na kila kitu chake. Wakijua sasa wanasubiria qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tamko la msiba, ili waseme hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea. Wakati wanasubiria hayo, shekhe akazinduka. Nini kilikuwa kinatafutwa hapa? Mungu anatafuta shekhe kipande kidogo cha ardhi aende akamuozeshe binti yake ambaye alimtafuta ili ampate binti huyo wa kwanza takriban miaka 9 akiwa ndani ya ndoa hana mtoto. Anamtoa katika ardhi ya Mwanza Allah anampeleka Dar es Salaam. Ijumaa tatu zilizopita amekaa kwenye kiti anamuozesha mtoto wake, na baada ya Ijumaa ya tatu siku 21 anafikwa na umauti katika ardhi ambayo wama tadri nafsu bi ayi ardhi tamut. Shekhe anamuita Sheikh Harun yule pale ambaye namuita hapa aje hapa aseme maneno yake. Anamwambia shekhe, laiti ningekuwa natamani kufa na uwezo kufa wa kufia, ningeenda kufia ardhi ya Mwanza kwa wema niloishi nao. Haya maneno anantamkia Sheikh Harun, anatamkiwa na Sheikh Ramadhani Kasagara kwa mahaba aliyokuwa nayo na watu wa Mwanza na yale waliofanyiwa. Leo ikija fitna haitowaacheni, itawapiga, itawasambaratisha, na hatimaye wana wengine watakufa wakiwa makafiri wasipozingatia maneno ya Sheikh. Sheikh anasema anatamani nikafie Mwanza, lakini kutokana na hali ya matibabu siwezi. Anaozesha mwanae, anakaa muda mchache, anazimia, anapeleka hospitalini, madaktari wanasema wanataka kumfanyia upasuaji. Nasoro ananipigia, tuko kwenye daftari hapa tunachangishana fedha kwa ajili ya shekhe aingie afanyie upasuaji. Bima imegoma, vipimo vyake vingine ni vikubwa, CT scan haingii, vipimo vyote vingine haviingii vikubwa vya Moi. Basi tunasema sasa shekhe vipimo alivyofanyiwa vimeonekana dalili ni hizo, lakini hawa wamefikia mwisho, hawatomtibia tena shekhe. Mimi natoa tamko, namwambia hapo ilobakia dhalika taqdirul aziz alalim. Shekhe ananiambia Jamal, huwezi kusema hivyo, bado muda tunao, ngoja tujaribu kukaa kwenye kikao, tumpeleke madaktari wamfanyie upasuaji wa kichwa. Namwambia wasimfanyie upasuaji wa kichwa. Baada ya muda mchache wanakwenda kulipa, wamekwisha lipa kwa ajili ya kufanyia upasuaji wa kichwa, na tayari wanakwenda na pipe, wanaambiwa kuna pipe moja haijaletwa, gharama yake ni shilingi 90,000. Wanakwenda kuinunua, wanakuja madaktari wanawaambia tumeahirisha kufanya upasuaji. Jopo la madaktari wanasema tumeahirisha kufanya upasuaji wa kichwa. Wanarudi Nasoro anasema nini kimeshindikana? Anaambiwa tayari shekhe amekwisha fariki. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mmoja katika vitu ambavyo vikidumu navyo hautoachwa na alama hata moja. Mie ndo niliyemkosha shekhe. Leo hutuba inasema akakoshwe na maji ya thalji na bardi, ambayo ni maji bora katika maji bora. Nikasema alhamdulillah, hutuba kama imeona wakati tunamkosha. Wallahi tallahi billahi, na kwenda kumkuta shekhe amefunga swala. Amefunga swala kwa hukumu. Ndo hivi nimemkuta. Na kisha nafungua mikono na wale waliokuwepo, namfungua mikono, mikono inarudi na kisha inarudi kwenye sala. Sheikh Maulid ananiambia, ambaye amesoma Yemen, mtoto wa Sheikh, hakuna jinsi ya kulazimisha kuinyosha tena mikono Sheikh Jamali. Nikamwambia bado tupate nafasi ya tatu, huenda itakumbuka. Tunaomba, inakaa sawa sawa, mikono inarudi, inakaa sawa sawa. Tunaanza kumkosha upande wake wa kulia, upande wake wa kushoto, tunamkosha, tunamtawadhisha, tunamvaliza, tunamvisha sanda. Huyu ndiye Sheikh Ramadhani Kasagara aliyewalea watu mbalimbali katika imani ya dini. Baada ya kusema haya, ni shukurani za pekee ziende katika uongozi. Hakuna jambo hili kutengana ni baya. Kushukuru watu ni lazima. Usipowashukuru watu ukamshukuru nani wewe? Sisi kwa niaba ya familia tunawashukuruni, mmekaa na shekhe vizuri, lakini muda wa kuishi tena katika maeneo haya huenda utakuwa ni mdogo. Utakuja uongozi, utasema yule mama atoke pale, aenda kaenda kakae mahala panapostahili. Lakini shekhe akitoka hapa ana watoto watatu aliyowaacha, mmoja amekwishaolewa, wawili ni mmoja ni mkubwa na mmoja ni yatima. Je, yatima mnamweka wapi? Je, yatima mtamlea mpaka lini? Je, yatima ni jukumu la viongozi? Ndo shekhe kasema hapa, tumeachiwa dhima, kwa sababu jukumu la kuyatima ni jukumu la kisheria na jukumu la lazima. Jukumu la eda ni jukumu la ndugu na jamaa wanaweza kumzunguka. Baada ya kusema maneno haya, ninaamini shekhe amejenga nyumba lakini haijakamilika. Nimekwenda kuikagua chumba chake bado hakijakaa sawa, na mama anasema huenda eda yake kwa mujibu wa sheria ataenda kukaa pale ambako mume wake amepaacha.
Hapa kwa mujibu wa sheria alikuwa anakaa kwa mujibu wa nini? Wa haki ya kufundisha ili alipwe. Ndio dunia yetu ya leo. Kwa hiyo niwaombeni mliopanga kwenye sadaka, msiache kutoa sadaka kwa ajili ya mayatima na kwa ajili ya watoto. Hakuna vikao katika Qur'ani isipokuwa vikao ni vitatu. Sura ya 4 aya ya 114, la khaira fi kathiri min ajwahum illa man amara bisadaqa. Kikao cha kwanza ni sadaka au maarufan, au mambo mazuri, ikiwa ni ibada, ikiwa kujenga viwanda, ikiwa kujenga barabara, ikiwa kuchimba visima, kujenga hospitali, au maarufan, au islahi baina nas, au kuwasuluhisha watu waliogombana. Baada ya vikao hivyo hakuna vikao vingine isipokuwa ni vikao vya kumtaja Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuombe Sheikh Harun, nimemaliza ya kwangu kuyasema, lakini wakuone wewe ndiye uliyemlea Sheikh Ramadhani Kasagara. Ninaamini wazee wanasema wanayo ya kusema juu ya sadaka, lakini mimi niwaombe msiache kutoa sadaka kwa ajili ya nyumba hiyo mnayoiacha. Mshahara wake ushakoma, huenda kamati kakaa, ima wakamlipa miezi mitatu, ima wakalipa miezi mitano, mingine watasema hii tunamlipa kwa kazi gani? Lakini bado mna jukumu la kulea yatima, na hili jukumu ni la kwenu, na nyinyi ndio mna haki katika Uislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, kuna udugu wa ikhwa tu ambao na kicha ikhwa. Ikhwa ni nini? Ni udugu katika dini na ikhwa tu katika damu. Sisi ni ndugu zake Sheikh Ramadhani Kasagara. Ninawashukuruni kwa kunishukuru kwa ajili ya matibabu, ni haki yangu na pia ni haki yenu. Mimi naitwa Jamali, baba yangu anaitwa Juma, baba yake anaitwa Muhammad, babu yake anaitwa Kuingwa, kabila yangu ni Msumbwa, natokea Manyoni. Niko kwenye serikali, niko kwenye chama cha Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, pia ni mjumbe wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, pia ni mwandamizi Mwenge wa Uhuru Kitaifa. Baada ya kusema haya, nimuombe Sheikh Harun Rajab Mkumilwa aje aweze kusalimia na kisha awe amekamilisha jambo hili kwa upande wetu sisi wa kutoka taasisi ya Ummul Qura Islamic Center Tabora. Na kisha baada ya kusema hayo, niwashukuru sana Sheikh Hamza, samahani kutoa mfano ule wa usiku uliokutana na mie, lakini sababu ilikuwa unatoka kwenye milki ya shekhe ya rafiki yake kipenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha wewe ni rafiki yake ambaye ni imam, anawakilisha ibada za Waislamu mbele ya majlisi ya malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe Sheikh Hamza, Sheikh Harun Rajab Mkumilwa, najua yuko kwenye ratiba, lakini kwa mujibu wa itifaki na mimi nimuombe aje Sheikh Harun aweze kusalimia. Baada ya kusema haya, ninaamini kabisa tutakuwa tumekosea mahala mbele ya walimu, mbele ya mashekhe, tunaomba radhi sana. Alkamalu lillah. Wazee wangu, ulimi ni mwiba mmoja hatari sana. Ukiutumia vibaya mbele ya watu unaona wewe uko sahihi, kumbe umekosea sana mbele za watu. Na shekhe leo ni sehemu ya kuweza kumwombea Mwenyezi Mungu ampokee katika hayo. Tuseme wote Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Tuseme tena wote Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Alhaji Sheikh Harun, nairudisha maiki kwa Sheikh Hamza.
Huyu ni Sheikh Jamal Kuwingwa. Tayeb, CV zake mmezisikia na ndivyo zilivyo. Kweli alizungumza, liliwahi kutokea hilo. Namsimamisha mtu sijui namsimamisha nani. Basi tukiwa katika kuelezana ndo nikamjua ni nani. Ni kweli jambo limetokea, alhamdulillah. Yaani ninachochelea kuja kuzungumza shekhe wa shekhe, alafu akaja wengine tena kuzungumza. Mnalionaje hili?
Wa ala alihi wa ashabihi watabiina lahum biihsan ila yaumiddin. Wa ba'du, sina mengi ya kuzungumza, lakini kama alivyonisimamisha Sheikh Hamza katika mashekhe wote hapa kwa msikiti huu, nimekuwa ni mtangu niliowatangulia katika mimbari hii kabla hawajakuwepo Mwanza, na kwa mapenzi yale ya ndugu yetu Sheikh Ramadhani Juma Kasagara tumekuwa naye pamoja mpaka Allah alivyokadiria kutuaga, tukiwa sote mashekhe, ndugu, Na waumini wote wa msikiti huu wana huzuni na namna ya mahudhurio yetu hapa yalivyo, pamoja na kuwa kuna wengine ambao wameshaondoka. Imekuwa ni Ijumaa yenye watu wengi kwa sababu ya tukio hili. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uzuri wa ndugu yetu, kipenzi chetu aliyetutoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niseme kidogo tu, ikiwa sote ni wapitaji tu katika hii dunia, naye ametangulia na sote tuko nyuma yake. Mimi binafsi, na pengine sio peke yangu, nina huzuni mbili. Ya kwanza ni hii ambayo tulionayo wote ya kuondokewa, lakini huzuni ya pili nilionayo, na pengine si peke yangu, kuna wengine wanayo kama hii, itakapokuwa mimi, wewe, itakuwaje? Ndugu zanguni, wenyeji na wageni, haya yanayozungumzwa hapa sio kama yale yanayozungumzwa na wanasiasa, kwamba hata kama mtu alikuwa fidhuli lakini anatajwa vizuri tu kwa kulazimisha, hali ya kuwa alikuwa ni katili. Lakini hasha, hapa sivyo. Yanayotajwa kwa Sheikh Ramadhani Kasagara ndivyo ilivyo. Wema wake, akhlaqi nzuri, mahusiano mazuri na watu. Hii ndiyo huzuni ya pili, na ndiyo iwe fundisho kwa mashekhe wenzangu wote, mashekhe zangu walioko hapa. Mfano huu wa kuigwa, hii ni bahati ya ajabu sana kuipata, ni majaliwa yake Allah. Mtu utajwe kwa uzuri namna hii. Tubadilike tabia zetu, tubadilike mienendo yetu, tuwe na mapenzi. Mashekhe anasimama msikitini, anamkashifu mwingine, anamtukana mwingine kwenye mimbar, hata kama alikosea hamstiri, jambo ambalo halikuwa kwa shekhe wetu huyu. Ametukusanya, kila mtu anampenda, mashekhe wenzie, waumini, wanafunzi, maustadhi na watu mbalimbali. Ndivyo inavyotakiwa ifikie wakati wako wa mwisho, na ndivyo Allah anavyokubali yale wanayoyataja watu. Sio mfano mzuri kupiga kwa sababu umesema na Mwinyi, lakini ni lugha nzuri. Alisema maisha ni hadithi tu, basi uwe hadithi nzuri kwa wale watakaokusimulia baada yako, na ndiyo hii tunaiona hapa. Tujitahidi kuwa na tabia njema za kibinadamu, mapenzi baina yetu, kusameheana, ustahimilivu, kusubiri. Nasi Allah atujalie tuwe ni wenye kutajwa vizuri kama hivi. Ni imani yangu na ninamuomba Allah ajalie iwe hivyo kwa haya tunayomtaja, kwa wema wake na uzuri wa maisha yake, basi iwe ni sababu ya kafara ya madhambi yake yote, na iwe ni sababu ya kumpa rehema zake na mwisho kumfikiza katika jannati naim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Huyo ni Sheikh Kibira, ni mwalimu ambaye amepeleka wanafunzi kutoka Mwanza Kuwatoa katika mipaka ya Mwanza na kuwapeleka sehemu za mbali kushiriki katika musabaka wa Qur'an. Sifa hiyo pia alikuwa nayo shekhe wetu hapa. Mashindano ambayo yanafanyika katika kanda ya Ziwa mara nyingi ilikuwa ni msikiti wa Ijumaa, basi vijana wake walikuwa wakienda na wakirudi wakiwa na ushindi. Sheikh Harun, karibu shekhe wa shekhe. Mtamuona ni kijana, ni kawaida ya mashehe huwa hawazeeki, lakini wanafunzi wao wamekuwa wazee kabisa. Ukiambiwa Sheikh Kundecha, Sheikh Musa Kundecha amefundishwa na Sheikh Mkumirwa, huwezi kukubali, lakini ndivyo ilivyo.
Ayuha ikhwat fillah, uhayikum bi ajmala tahiyya, tahiyatan min indina mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uongozi wa msikiti wetu mtukufu Safina. Naposema uongozi, kuna mwenyekiti, kuna my best friend Sheikh Bitebo na ndugu zangu wote wa msikiti huu, pamoja na waumini wote, pamoja na ujumbe ambao wa familia tumefuatana nao kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa. Narudi kusema tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Hamza, sintakuwa na mengi ya kusema. Tukianzia tangu hutuba ya Ijumaa iliyosomwa, ikafata sala, wakafata mashekhe mbalimbali na mpaka kuja kwa Sheikh Jamali na kakangu Sheikh Kibila na wote kwa ujumla. Sheikh Ramadhani Kasagara, Allah mrehemu inshallah. Na kuomba kijana wangu mzee Kapungu, mzee Isa, mzee Karunga njoo hapa. Bwana Musa Karunga njoo hapa. Pita mbele bila wasiwasi wowote. Bwana Musa Karunga anayekuja ni kijana wangu. Huyu ndio nilikabidhiwa siku moja miongoni mwa wanafunzi wangu. Huyu nilikabidhiwa siku moja pamoja na Bwana Kasagara, wamekuja siku moja 1972. Toa salamu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi kaa hapa baba, kaa hapa. Wamekuja hawa vijana wawili tangu 72 katika shule iliyoko Kanyenye ikiitwa Nujumi Islamic Center zama zile, wakitokea kwetu Isenga au Lolangulu au Gomanoni kule tunapotoka na ndugu yangu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba Lolangulu. Waliletwa na ndugu yangu ambaye kakake huyu bwana, nikawapokea kule. Alhamdulillah rabbil alamin, walitoka wamesoma, tukawapokea tena hapo tukawafundisha tangu 1972. Baada ya kuwafundisha kijana wangu huu kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe, baada ya miaka 4 nikamruhusu akaja jijini Mwanza na akaenda Dar es Salaam, mpaka hivi ni mstaafu wa bandarini, kafanya kazi bandarini na ndio kamzika Sheikh Kasagara nyumbani kwa bwana hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh Kasagara na Sheikh Musa Karunga, nina hakika na kumbukumbu, sijui hata kama barako langu wanaijua hawa mabwana.
Hata bakora yangu sio najua tangu Kasagara na huyu bwana. Ndio nimeona mjionee wenyewe. Mpaka huyu bwana miaka 4 anaondoka, Kasagara naye 72 mpaka namuoza shemeji yangu, namuita shemeji yake, na Kasagara ni mdogo wangu, binabu yangu. Namuoza shemeji yangu mama Zulfa, asante. Siku ni binadamu. Na mnajua walimu ni bakora, shika masikio, lakini si Kasagara, si Musa. Wasifu wake huo. Ile 72 mpaka namuoza, mpaka anakwenda Mpanda 97, anatoka mkono mwangu kwa ridhaa yangu, anarudi tena anatoka nani Mpanda, anakuja naambia wamenitaji watu wa Mwanza. Nikamwambia kule kuna rafiki yangu bwana Khalid Bitebo, na kweli akamkuta Khalid Bitebo, rafiki yangu sana. Naposema Khalid Bitebo mtaelewa mimi ni mpenzi gani, mmeshanielewa na nyamaza hayo. Kwa kweli Sheikh Kasagara, narudi kwa mashehe wangu, tusizidi sana kumsifu, lakini Allah amweke pema peponi inshallah. Na sisi kama vile kakangu Kibila Sheikh alivyosema, kiwe kiigizo kizuri kwa bwana Kasagara. Nisiharibu shukurani alizotoa nzuri sana bwana Jamali na ndugu zangu mbalimbali. Nasema hivi, waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Mtukufu wa Islamu, hasa waumini wa Masjid Safina, tumeegemea hivi, msione kwamba labda ni kujikweza au ni kujiona. Hapana, mnajua si wazee au vijana wa zamani kuna matatizo kidogo. Kwa hiyo hapa nimepata sapoti ili niweze kuzungumza. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nataka nianze na kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama walivyotangulia wasemaji maneno mazuri, na yote hayo yametokana na huzuni ambayo ametuachia Sheikh Ramadhani Juma Kasagara. Sheikh Juma, kama ilivyosomwa taarifa fupi, Sheikh Juma, Sheikh Kasagara, Sheikh Ramadhani Juma Kasagara, muda aliokuja ni muda mrefu, tumempokea vizuri alhamdulillah. Sisi ndio tunasema kwamba sasa hivi tumebaki na huzuni kwa sababu yeye alivyokaa na sisi. Msikiti huu kuna mengi ambayo yamejitokeza huko nyuma, lakini Sheikh Kasagara tulivyompata, walikuwepo mashehe wengine wamepita hapa, wengi tu wanasomesha, wanaishi na uongozi, lakini wengi walifeli. Sheikh Kasagara alivyofaulu kuambiwa na Sheikh Jabir Katura kwamba chukueni huyu, na kweli tukawa naye hapa, aliyoyafanya Allah amlipe. Na mimi nasema kama mwenyekiti wa msikiti huu na taasisi hii ya Masjid Safina, Allah amlipe na amlipe zaidi ya yale makusudio yetu. Labda kuna wengine wanasema tu kwa sababu ni tamko, lakini alituliza mambo mengi kwenye msikiti huu. Aliwaunganisha Waislamu wa misikiti mingine tofauti na msikiti huu waliokuwepo, pia na misikiti mingine, wote tulikuwa kitu kimoja. Kwa hiyo Sitaki nimsifie sana, lakini mimi nasema tumeondokewa na Sheikh Kasagara. Allah ndiye anajua kama tutapata kiatu kitakachovaliwa na Sheikh Sagara. Tunamuomba Allah labda atupe zaidi ya Sheikh Kasagara, inawezekana, lakini bado tunasema Allah ndiye anajua zaidi. Kwa hiyo ninachosema mimi, ndugu zangu, hasa waumini wa msikiti huu, kwa haya yaliyotupata, mashehe wameshatuambia, naongezea kusema tufanye subira, kwa sababu sisi Waislamu tumepewa mambo matatu ya kuwa nayo. Mambo matatu yale hawakupewa viumbe wengine walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi wanadamu tumepewa haya mambo matatu. Tumepewa akili, tumepewa shawa, na tumepewa kitu ambacho tunasema hiari, kwa sababu unayo hiari, unayo akili, unayo shawa. Shawa tunazaa, malaika hazai wala haoi, wanyama hawana akili wala hawana hiari wanyama. Lakini sisi wanadamu tumepewa hivi vitu vitatu muhimu sana. Sasa kwa akili zetu sisi tunasema hivi, Sheikh Sagara kaondoka, Allah amrehemu, Allah amrehemu sana sana, na amfanyie wepesi katika mambo yake na amuongoze kama vile alivyokuwa anatuongoza na sisi hapa kwa mafanikio. Nasema tuliobaki sasa tufanye subra, tufanye subra tukijua kwamba kipindi hiki kigumu Sheikh Kasagara hayupo, aliyekuwa akiwatuliza waumini wa hapa na wa nje hayupo, lakini tuliobaki tuifanye hii subira ili tuweze kumpata sasa atakayeweza kuvaa viatu vyake, kwa sababu hii ni taasisi na huu ni msikiti, lazima tupate sasa atakayeweza kutuongoza, kwa sababu tunaye aliyekuwa karibu na Sheikh Kasagara ambaye inawezekana mambo fulani fulani anayajua. Kwa hiyo naomba niseme kwamba kwa kuwa yeye alikuwa anaambatana na Sheikh Ramadhani Juma Kasagara, basi kwa kipindi hiki kifupi hiki chenye majonzi, naomba nimtangaze yule ambaye atakuwa sasa mudir wa Masjidi Safina mpaka pale tutakapopata wengine ambao tutaona kwamba sasa huyu naye anaweza kuvaa viatu vya Sheikh Ramadhani Juma Kasagara. Ni sawa Waislamu? Ni sawa? Huwezi kuacha nyumba imeondoka baba, basi aidha ifungwe au tuseme kwamba nyumba ile sasa hata Qur'ani haisomwi kwa sababu aliyekuwa akiitaka isomwe kaondoka. Kwa hiyo kama tunakubaliana, naomba Sheikh Hamza, hebu kaa hapa, simama hapa. Huyu anawezekana viatu vya Sheikh Ramadhani Juma Kasagara anaweza aidha ilikuwa labda akiviacha na yeye anaweza akavaa sehemu hiyo akaja wakanyang'anyana huko, Allahu yaalam. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir, takbir, takbir!
Kwa hiyo huyu tunaomba waumini wote wa hapa tumtambue huyu Sheikh Hamza, tutakuwa naye hapa mpaka pale itakapotokea kwamba sasa kuna mabadiliko, tutaambizana inshallah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.